Tunamalizia hapa, tunamuomba Mungu, tunaenda. Soma hapa.
Kutoka sura
Kutoka 23:25.
maneno Mungu nasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Anasema atabariki chakula chako. Wangapi wanakula? Wangapi wanakunywa? Yaani faida ya kwanza unapomtumikia Mungu, anabariki chakula, maana chakula kinaleta afya katika mwili wako, kinaongeza nguvu. Alafu na maji yale yanapoungana na chakula vinatenda kazi katika mwili ambao kuna roho ndani yake. Sisi tunajua ziko nafsi tatu: mwili, nini tena? My friend, mwili, roho na nini? Na nafsi, ndio. Huu mwili ndio wenye vidole. Unajua mtu hafagi mwili, sijui mnaelewa. Sana kufa mwili mtu. Anakufaga roho. Roho haifi, inamrudia muumba wake. Tunapozika watu wale wamekufa nini? Mwili. Na tunawazika ili wasije wakaleta tatizo la kunuka. Walikuwa na wengine wanachomaga moto. Haleluya. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu anakibariki chakula chako, anabariki maji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala lingine, unapomtumikia Mungu, haleluya, Mungu anakulinda na maadui. Sema amen. Mungu anakulinda na, niliwahi kuisema hivi, Zaburi 121 mstari wa 8. Unalindwaje na maadui? Sisi hapa tuna maadui wengi sana. Hata kama hujaokoka na maadui wengi sana. Hata kama mimi mchungaji na maadui. Unaweza kuwa na maadui wa ndani na wa nje. Niliwaambia kuna watu wanatetea dhambi. Ni mtu yuko kanisani au anasali lakini anaweza katetea dhambi. Haleluya.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana atakulinda
Tokapo na uingiapo,
unapotoka na unapoingia, hata nini milele.
tangu hata milele.
Wangapi wanafahamu? Niliwahi kutoa mfano. Wangapi wanafahamu chupa? Chupa hata ya Coca-Cola ile unamaliza kunywa soda, ile chupa si huwa ina kifuniko. Ile chupa ukamchukua panzi, unafahamu panzi? Wanapendwa kuliwa sana na kuku wale. Ukachukua ile panzi ukamweka ndani ya nini? Ya chupa, alafu ukaweka mfuniko, alafu ukaisimamisha hapo, alafu ukamleta kuku. Kuku atadonoa chupa mpaka ataondoka mwenyewe. Hawezi kuipata ile panzi iliyoko ndani ya chupa. Atakuwa anafikiri ameidonoa, kumbe ameimisi. Akija kuangalia ile chupa, anaenda chupa mwisho. Ndivyo Mungu anavyotulinda sisi. Maadui anatutazama kwa jicho yani la kututamani sana, lakini kwa sababu tuko na ulinzi wa Mungu, anashangaa adui anakuona amekutegea dawa, ametega sumu, umeruka. Sio kwa mawazo yako wala kwa faida yako, ila Mungu aliyoko ndani yako ndiye anayekulinda usiku na mchana. Kama ingekuwa Mungu hatulindi, wewe ni wakugusa tu unakufa. Mungu anatulinda kwa njia ya ajabu sana. Na ndio maana ukiona watu walio wa Mungu wanasimama kwa imani. Ukisimama kwa imani hakuna shida. Haleluya. Mzee Yesu, unajua ukisimama kwa imani hakuna shida. Mimi kuna mtu mmoja wa Lindi juzi alimpigia simu. Mtumishi wa Mungu, habari za miaka? Nikamwambia nzuri. Nikamwambia umenigaya, kumbe ananipigia simu ana shida. Akasema mambo yameanza. Nikasema miaka 6 5 yote unipigie simu, unasubiri mambo yaanze. Na mimi naanza, siombi. Mtumishi wa Mungu niombee, tuko pamoja. Miaka 6 mama Mwile, wewe umeombewa ukapata faida. Eti alipopata tena shida ndio ananikumbuka. Nikamwambia sikuombei. Sasa nifanyeje? Nikamwambia sasa katubu dhambi zako kwanza, kesho utanipigia. Usiku sitalala. Nikamwambia kwani usipolala mimi ndio nakulaza usingizi? Mwambie Mungu anayekulaza usingizi. Silali. Nikamwambia Bwana Yesu akulinde, akupiganie, ulale usiku kucha huu, utaamka saa 2, alafu ukiamka saa 2 unipigie simu. Akapitiliza mpaka saa 3. Saa 3 anamisha, anashtuka, imeshakuwa saa 3.
Ananipigia simu nikamwambia umelalaje? Yaani sikuona kitu, nimelala kama mtoto muololo. Endelea kulala hivyo kama mtoto muololo, lakini mkumbuke Mungu akulindaye na kukupa nguvu za kuingia na kutoka. Bwana Yesu atusaidie. Lingine, utakuwa rafiki wa Mungu. Unajua kuna watu sio marafiki wa Mungu, ni rafiki wa watu duniani. Mwingine akimwona mtu anachukua bia anamnunulia na kununulia rafiki yangu, mpe kreti huyo. Lakini kanisani wiki iliyopita aliambiwa kuchanga 5,000 kuchanga, lakini anampa mtu kreti. Uwe rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu hakuna longolongo, hakuna shida. Ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu atakulinda kwenye kazi yako, atakupandisha daraja, atakupigania, wala watu hawatakugusa. Nisomee Yohana 15 hiyo 14. Yohana 15:14. Kuwa rafiki wa Mungu. Soma.
Nasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Amina.
Nyinyi mmekuwa nini?
Rafiki
Rafiki zangu, mkitenda ni waamuruyo. Amina. Amina, na iwe kweli, iwe hivyo, ndio maana ya amina. Mimi ni rafiki wa Mungu. Mtu akitaka kunizongazonga na kuniuzi, rafiki yangu ambaye ni Mungu, ambaye ni baba yangu, ni mlinzi wangu, anayebarikia chakula changu, anayenibariki napoingia na kutoka, anasema acha. Unaona? Watu mnaofanya kazi serikalini au mliowahi kufanya kazi serikalini, inapofika saa 11:30 utaona wale mapolisi wanakutanika, wanakwenda, wanasema wanakwenda kwenye gwaride, sio parade, waanze kugawiwa vituo vya kulinda. Wewe Masonganya utakwenda Igoma Benki, wewe Ainini utakwenda Seketule, wewe sijui nani nani Kabura utakwenda Bugando kulinda, ndio kituo chako. Asubuhi kabisa utakaoingia. Na Mungu ndivyo alivyo. Biblia inasema uwatuma malaika wake wakafanya vituo majumbani kwetu. Anamwambia malaika wenye upako, nenda kwa mchungaji mtu. Wanakuta watu wanakuja wanakuta ni ziwa, wanahangaika tu. Hili ziwa limetoka wapi? Wanakuja kwako wanakutana na masimba. Wangapi wameenda nane nane? Sasa kama ukwenda nane nane ulikuwa unafanya nini? Mlifika kwenye simba? Mimi niliishia pale kwenye makuku yanauzwa 300,000 yale. Uliyaona? Ziko kuku jogoo zilikuwa nauzwa karibu napouza maembe madogo madogo haya. Kamwembe kako hivi eti kanazaa embe lina kilo 6. Sema siku za mwisho hizi. Embe mdogo tu hivi ana maua. Kadogo tu kamwembe. Akana kilo hata nusu kilo akana. Eti kanabeba mwembe mkubwa. Hiyo si maajabu ya Musa. Niliishia hapa hapo, nikaenda kwenye manani hayo, mambuzi mbuzi hayo, nikaenda kwenye ng'ombe na kilo 100, ana kilo 370, mwingine ana 401. Nikaulizwa, akaniambia huyu ng'ombe ni milioni 5. Nikatoka hapo haraka pale, maana hata 800 sikuwa nayo mfukoni, nilikuwa na 1000 tu. Nikatoka hapo. Uliona mambo yanayotendeka kule? Uliona? Mimi nilikuwa nafikiri nane nane watu wanakwendaga labda kusifu na kuabudu, na kumbe wanakwenda kula nyama tu ambazo wanakula nyumbani kila siku. Utakuta kwenye mabanda yale wamo tu, nipe 2000 hiyo. Na masoda yale yanayoagiza kwenye maduka. Kwani ulikunywa kitu tofauti na hayo? Yalikuwepo maji ya mizabibu. Yale unazunguka, kuna na wengine wana madawa yao. Hey, hii ukipata utajiri ni wa kufikia. Mbona wewe utajiri unauza hayo mengine? Kwa nini usiaje ukapata utajiri? Mungu wetu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie. Na ndiyo maana ukitaka maisha yako yaende vizuri na uanze vizuri, anza na Mungu, maliza na Mungu. Anza na Mungu, maliza na Mungu. Wacha wakucheke. Mimi si walinicheka wako hapa. Walicheka, huyu naye ndiye amepotea, mimi nipotee. Ninyi hamnijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wachache wanaonijua, wewe usimenionea mambo tu hapa. Mimi nilikuwa ni mtu mkubwa anayepigiwa saluti. Mtu mkubwa ambao watu wakiniona, nilikuwa natembea na walinzi zaidi ya watatu. Mzee Yesu niliwahi kusimulia. Mimi nilikuwa nikikodi taksi, sikodi taksi moja tatu. Moja naweka kofia, nyingine naweka viatu, nyingine nakaa mimi. Zote wanani escort kwenda Kiabakari pale. Haleluya. Ulikuwa unaingia kwenye nyumba yangu nilipokuwa nimepanga pale Madaraka. Kama umeingia wewe Madaraka si unapafahamu? Karibu India kwenda Nyamongo hapo. Nilikuwa pale Madaraka hapo. Hapo karibu na kwa Mzee Mayengo hapo.
Ukiingia kwenye nyumba yangu vitu vilivyoko mule unafikiri umeingia kwenye nyumba ya malkia. Bwana Yesu atusaidie. Eti leo ukipata 10,000 mabega yanapanda. Wewe ndugu yangu, kuna watu tulikamata hela. Tena hela za zamani wakati tunapata hela bando ya moja ya bati shilingi 4,200. Bando mabati 16. Tena yale mabati ya geji 28, sio haya mrai ya 30, 31. No. Cherehani unanunua kwa shilingi 750. Mimi mshahara wangu ulikuwa ni 450. Sio 4,000, 450. Haleluya. Wangapi nafahamu Kiabakari pale? Tuliwahi kufika wengi. Hakuna sehemu ambayo sikukaa. Na mimi nimejaliwa kufahamiana na watu wengi. Nimejaliwa kumjua Mungu na siri za mbinguni. Najua hivi uliwahi kuona namwacha Mungu mimi? Mimi nimeokoka mwaka 85 mpaka leo niko. Mtu anaokoka miaka 5 anajisifu nimeokoka nina muda mrefu. Hivi 85 mpaka tunakwenda miaka 40 ya wokovu. Umri wa mtu ambaye ana wajukuu. Alafu nacheza cheza. Mungu sio kuchezea. Ziko faida. Ziko faida. Acha hivi hivi watu ziko faida. Na ndio maana unaona wazee wangu hata nyinyi mliokuwa zamani, sasa hivi neno la Bwana sio kama la zamani. Zamani watu walikuwa wanamuogopa Mungu. Mtu akitaka kutenda dhambi anaogopa. Leo watu tumechanganya kwa sababu gani? Anainuka kijana mdogo, mimi ni nabii, ni mchungaji. Unajua elimu za mchungaji? Unatamani kuwa mchungaji, maadili ya kichungaji unayajua. Kuwa mchungaji kuhubiri watu sio tatizo. Tatizo ni kuyaishi yale maadili. Niliwaambia hata Jumatano kwamba Mungu aliangalia wale watu akasema hapana, nitakaye mtawaza ni huyu, maana naona ndani yake kuna roho nani? Wa Mungu. Leo dunia imeharibiwa, injili imeharibiwa. Unamkuta mtumishi wa Mungu anakuambia kuwa wake saba sio dhambi. Wameharibiwa na mambo ya theolojia, wanafikiri theolojia ndiyo Mungu. Hii ni elimu ya kibiblia tu, wala haina Mungu ndani yake. Ni kama mtu anajifunza mbili mara tatu tu. Haleluya.
Amen.
Mimi kwa mara ya kwanza kwenda chuoni, ngoja niwaambie, namjua Mungu. Kwa mara ya kwanza kwenda chuoni ilikuwa ni mwaka 87. Ndio naingia certificate PEFA, na tumesomea hapa. 87 naingia PEFA kupata certificate ya theology. Leo hata theology wanazosoma hizi hamna cha theology. Mimi hapa natoka from nowhere. Mimi ni mwalimu wa chuo, naanza kufundisha watu. Wapi utawafundisha wewe? Wadanganya tu. Chukua eti mtu anachukua diploma wiki 6, eti diploma. Tumetengeneza watumishi wasio watumishi. Watu wanakadirisha watu elimu baada ya kuwalisha watu wawe na hofu ya Mungu, wamjue Mungu ni nini, Roho Mtakatifu ni nani. Ukija kusoma na una hofu ya Mungu, utasoma utaweza. Na ndio maana matokeo sasa hivi umesikia waliokuwa wanasoma somo wanasema tutasoma theology, wanasema kunywa pombe sio dhambi. Ni Mkristo huyo. Kuwa na wake watatu sio dhambi. Hamwasikii. Wamegeuka sasa. Kwa sababu hawana hofu ya Mungu ndani yao. Wao wanafikiri kuhubiri ni elimu. Hamna, sio elimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kule tunakoelekea, mapadri wanakwenda kuoa wote. Si tuko hapa. Wamefika sehemu pamoja na elimu ya theology. Tusidanganyike, hakuna watu wanasoma elimu ya Biblia ya theology kama mapadri. Certificate padri amesoma miaka 7. Wewe uliwahi kusikia mapadri ya Kiroma na wako madaktari kule? Ni wachache. Akitoka pale diploma miaka 7 anaidadabua Biblia na lakini bado anavuta sigara, bado anakunywa pombe. Na elimu anayo ya kutosha ya Biblia. Kwa sababu roho huwa inauisha, bali andiko linafanya nini? Inaua. Tumikieni Mungu, mtaona faida yake. Utayaona mema ya nchi, yatakuitia mengi, utaishi bila hofu. Hata maadui wangeinuka kwako, watasambaa, watakuja kwa njia, watatawanyika kwa njia ngapi? 7. Hebu tuangalie, anasema pia utazijua siri za Mungu. Hii si ni ajabu kujua siri za Mungu. Anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 17 na Amos 3 mstari wa 7. Soma hapo. Soma. Mwanzo 18:17.
18, 17.
Jina la Yesu. Mwanzo 18:17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Simekueleza habari ya huko swali. Anamuuliza Ibrahimu na nini? Anajiuliza, hivi nimfiche nini Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Nilifanyalo.
Hakumficha. Ukisoma mstari wa chini hapo anasemaje? Ule mstari unaofuata ule wa 9 na wa 10. No, sio wa 9 na 10. Ule wa 18 19.
18 anasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake, na baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye atamtimizia Ibrahimu ahadi zake.
Ishia hapa. Unaona habari ya kujua siri za Mungu. Na ile Amos 3:7 hapo anasemaje? Ukisoma Amos 3:7 utasikiliza hapo. Soma hapo.
Amos 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watu wake, manabii wake, siri zake. Kama anakwenda kuunguza Sodoma na Gomora, atawaambia watu, nenda kawaambie. Kama anataka kufanya jambo lolote hapa Mando, atatuambia, na sisi tutasema tumuombe Mungu, kuna jambo moja litakuja hapa. Tunamuomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Pia anasema Mungu atakuheshimu. Kuheshimiwa na Mungu hii ni kazi. Utaheshimiwa na Mungu. Yohana 12:26. Ukimtumikia Mungu anakuheshimu. Soma Yohana 12:26.
26 anasema, mtu akinitumikia anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Unaona? Mtu akitaka kunifuata anitumikie. Na pale alipo mtumishi wangu ndipo Baba alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe ni mtu wa Mungu unamtumikia Mungu, lazima kuheshimu. Sasa hivi tunamheshimu rais kwa sababu ni kiongozi wetu. Tunaheshimu mabalozi, tunaheshimu wenye viti. Ukipata kesi unakimbilia kule kwa sababu ya heshima hiyo. Sasa mtu wa Mungu ameheshimiwa zaidi kuliko kitu kingine. Hizi heshima tunaziacha kwa sababu ya kuharibu. Haleluya. Ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mtumishi wa Mungu, ukawa mshirika wa kawaida, dhambi yoyote isitendwe ndani yako. Usitende dhambi aina yoyote. Na kwa nini huwezi kutenda dhambi? Watu wasema huwezi kuacha kutenda dhambi, ni kwa sababu hawamruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yao. Hebu nikuulize, hivi kuna gari yote inaweza kupita juu ya kwamba jamani, leo magari yanajipanga pale custom, hayatapita huko kwenye lami, yatapita pale barabara nani kukatisha hiyo ziwa, yataenda. Hayajatengenezwa hivyo, hayawezi kwenda. Kipo chombo kilichotengenezwa hivyo, iko meli, ziko manuali, yako boti, iko mitumbwi ya kupita hapo. Na ndio maana unaweza kukuta wewe unazama, lakini sindano nani wewe usizame, au wewe ukazama wewe usizame. Si unaelewa? Ukipeleka shilingi 200 ukaidumbukiza mwenye maji itaelea. Haya, kati ya shilingi 200 na meli kipi kizito? Imebeba watu, imebeba magari. Hatujiulizaji hapa. Au ndege inakokota na mavifaru humo ndani, ndege inapaa angani. Ndivyo alivyo mtu wa Mungu aliyeokoka, anayemjua Mungu, asiyefikiria mambo mengine ya kuharibiwa maisha yake. Akimtegemea Mungu, lazima Mungu amsaidie. Leo watu wanataka umaarufu. Hebu nikuulize mama yangu au binti wangu, ukitenda dhambi itakusaidia nini katika maisha yako? Itakusaidia nini? Yesu alionewa kuliko sisi. Huyo mume wangu ananionea, mimi hataki niwe na raha. Hakuna raha pasipo utaratibu. Kwani Mungu sisi hatupendi, lakini ametupa mipaka. Juzi nimewaambia Mungu akasema, tujifunze habari ya nini? Uvumilivu. Mungu akasema Sitashindana na mwanadamu mimi, nitamfutilia mbali. Lakini pamoja na kusema hatashindana na wanadamu, yuko mwanaume mwanadamu aliyepata neema machoni pa Mungu ambaye ni Nuhu. Huu ulimwengu unaweza ukatenda dhambi wote, lakini wewe unayemheshimu Mungu, Mungu hawezi kukuangamiza. Atakufanya uwe chombo cha kutazama na wengine, hata waliokuwa na kudharau wewe. Haleluya. Huwa nawaambia kila siku, mimi nilipookoka nitangaza vita nyumbani. Vita. Ndio umeona wamekuja kuanza kuokoka wakina Johnson, wanakuja kuja mwingine aliokoka okoka hapa akateleza kama mimi Geoffrey. Ni shughuli. Nikatangaza vita. Ukienda kukaa nao nyumbani wanakutazama kama umejinyea. Na ukitaka uamue uokovu uokoke. Uzunyage. Zunyaga gete. Kudharauliwa, kutukanwa, marafiki watasema na hivi nimeamua mambo gani? Watakuja kukuona kama utasimama kwa Bwana, maendeleo utakayoyaanza yatakuwa tofauti na yale ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Ngoja nikwambie Mama Julia, mimi kabla sijaokoka hela nilikuwa nazo, lakini sijui zinapokwenda. Kwenye uokovu wangu mimi nilikarabati nyumbani kidogo tu, kachumba kidogo, kaweka mabati basi. Sikufanya kitu chochote. Wewe nawaambia mzee, nilidhulumiwa mimi vitu vyote nilivyonunua, mali zote. Nikalia usiku na mchana, naingia kwenye mapango nalia, Mungu wangu, vitu vyangu vyote hivi nadhulumiwa. Ningeviweka kwenye chumba changu pale Mandu, ningejaza chumba na vingine nikaviweka kwa majirani. Mungu akaniambia hujaona, nikavifuata. Nikavifuata eti na mimi kichwa kichwa tu. Kufika kule yule mama ananiambia chumba hiki hapa, hebu chungulia cheupe. Na vyombo vyangu viacha hapa, nikafungia, nikasema uliacha vyombo gani? Tuliandikishana. Nikasikia ametaka kuniharibia wokovu. Nikasikia kichefuchefu cha kiroho. Unakijua kichefuchefu cha kiroho? Unataka kutapika lakini utapiki. Nikatoa. Nilipofika hapa nyumbani kwa bado miti ya Nyerere pale. Nikaingia kwenye maombi. Mungu akaniambia nenda mlimani siku hizi. Nikapanda ule mlima kule, nikaingia. Nilikaa pangoni siku hizi. Niliwahi kuwasimulia hapa mpaka nikapata njaa. Nyani akatuletea miogo. Au umeisahau? Nyani alileta miogo siku ile ya tatu. Anadondosha hivi. Sio miogo michungu, mitamu. Ili tujaribiwe. Kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe huku utakupa miliki zote. Tukatoa nje miogo. Unajua watu kuwasimulia hivi watu hawajapitia shida hawajui hivi. Mtaona kama historia. Niliwaambia juzi, itwa uwe mchungaji, mimi nakuombea uwe mchungaji, ndio utakuja kujua kazi ya uchungaji namna gani. Wewe si unaiona nyepesi kusimama hapa na kuhubiri watu. Iko shughuli. Usiku na mchana ulali unawindwa, majaribu yanakuja kila usiku kuchapo. Mtu mwingine anaona kazi ni nyepesi. Hakuna kazi ngumu kama ya uchungaji. Ingekuwa inaachwa sio wito, ningejiita mimi ningeshaacha. Kwani siwezi kufanya vibarua? Nikatukana na watu kwa ajili ya kazi ya Mungu ya nini? Nikasengenywa kwa ajili ya nini? Kwani siwezi kuanzisha kampuni ya ulinzi nikafanya? Siwezi nikalima bustani tena kule kwangu nilifika shambani huko bustani kuna maji pale. Siwezi kununua jeneza nikawa navuta maji kwa mwaka zaidi ya milioni 30 hazifiki chengo. Lakini wito, tuheshimu wito tu. Ningekuwa mtu wa tumbo wala unioni hapa. Siwezi kufuga ng'ombe mimi. Nafuga, nakunywa maziwa, nafuga kuku, nalima, naanza biashara ya mpunga na nini. Lakini hii Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Watu wanazama, Mungu akikuheshimu lazima akuheshimu. Watu ndugu zangu yani walikataa. Ukienda nyumbani wanakuwa kama wako na wewe, wanakupa mabega hivi. Hii nasema hivi umefanyaje? Ukijaribu kuwasemesha wanakukata kona. Mimi siku nyingine nikasema kabisa, baba yangu alale sio mahali pema peponi, pale ambapo Mungu amemkusudia kumweka. Mimi si lazima mtu mahali pema peponi. Sina uwezo huu. Mpaka Yesu anarudi sina uwezo wa kumlaza mtu mahali pema peponi. Wakazungumza ndugu zangu. Mimi ningekuwa na visasi hata ndugu zangu singekuwa kwenda. Nilitengwa kama mtu asiye na kitu. Ukifika tu una kitu chochote. Mpaka nauli mimi nilikuwa nakwenda nyumbani nauli, unauza vitu vyako ndio unapata nauli ya kurudi na watoto na mke. Unauza saa, unauza nguo, unauza masanduku, unabebea kwenye chakachaka. Lakini sikukata tamaa. Leo watu wanafikiri Mungu amesahaulika au Mungu hayupo. Mungu yupo mpendwa, ukipata mali tulia. Tulia.
Gawana na Mungu wako, subiri muda wako kuondoka duniani. Siku moja akaniambia, huyu naye, unajua Mungu alitendaje ishara? Wewe ukisimama tu watu wa nyumbani kwenu watajua Bwana atatenda muujiza. Si unaikumbuka Nyakibale? Wangapi waliwahi kuiona Nyakibale hiyo? Tulikwenda Bukoba. Uliona eh? Kawaulize kama ipo. Nilienda siku moja nikasimama nikasema leo leo yuko na mdogo wake na nani yule mwendesha pikipiki. Yule mdogo wake na Geoffrey ile Mtema. Nikasema kwa jina la Yesu Bwana umeniita katika ukoo huu na iharibu mizimu hii isipatikane tena. Nataka nikushuhudie, hata ukienda nyumbani nitakwambia. Shida tunajichanganya huku duniani huko kwa Mungu huko, wewe huko. Wewe simama kwa Mungu peke yake, ndiye mtetezi wa mambo yako, wala hakuna mganga atakayekusaidia. Nikasimama ndani ya siku hizi Malagira walikuta Nyakibale ametoka ndani, anaanza kujichubua ile ngozi, alafu baada ya siku mbili iliyofuata kuta limekufa hapo, inyoka lao hilo la mizimu. Mimi sio ilikuwa langu zamani kabla sijaokoka, la kwao. Mimi nilipookoka nikajitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Likakauka, linatoa macho hivi. Watu wanaitana ukoo. Tukia ule Nyakibale afa. Wanamkuta ameshalala. Wakaniambia, mchungaji, sasa hii nini? Nikamwambia Mungu anataka muokoke. Mungu anataka muokoke. Tayari Nyakibale yenu Mungu wenu amekufa. Mungu wenu amekufa Nyakibale. Hakuna Nyakibale tena. Kulikuwa na mti pale kwenye jiwe lile mnaokumbuka hapa, mkubwa, una kijani kijani. Baada ya Nyakibale kufa wiki hii ukakauka wote kwa wakuu. Vile vitoto alikuwa mezani Nyakibale vikaanza vinawafuata majumbani sasa kutafuta unga. Aliyekuwa anavilisha amekauka. Wale wachawi wanaokuvizia wewe, ukisimama kwa Bwana watajifia wenyewe, wala hakuna dawa. Utamuona Mungu alivyo ajabu. Haya tunayoyahubiri tumeyaona kwa macho na tumeyasikia kwa masikio. Sio kwamba tunawahubiria tuwaweke muwe imara, hapana, tumeyaona, tumeyashuhudia. Hivi wewe unakaa unaogopa, mimi sasa nikiokoka ndugu zangu wataninyima hela. Kama watakunyima, Yesu anazo hela atakupa. Ndugu zangu wataninyima mashamba. Nani akunyime shamba wewe? Amen. Nikwambie kidogo mzee Yesu. Baada ya baba kufa, mimi kule nyumbani waliniambia kwamba hautapata urithi. Wewe unakaa na mambo ya dini yako utapata urithi. Nikuchekeshe wewe ambaye ulikuwa hujui. Baba amekufa, tulikwenda kule tukamaliza. Tulikuwa na vijana wangu wote hao. Wamemaliza pale wakasema sasa mji huu mimi unavyoniona hapa ndiye mkuu wa ukoo saa hizi. Wakipata shida si baba, hata ambaye sio ni mdogo wangu ananiita baba. Naambia tangu sasa mchungaji ndiye ataangalia familia yote na mji wote na ukoo mzima. Nikamwambia ashukuriwe Jehova. Tukaingia kwenye mashamba sasa. Watu wanakwenda mnaita Isabingura. Naenda Isabingura. Mimi nimekaa tu naona wamejiandaa. Mzee alishaandika useme miaka mitatu iliyopita. Mimi sina habari wala nani ana habari. Waulize akina Mary watakwambia. Unasoma usia, anaanzia mdogo yule binti wetu wa nani wa Biharamulo. Anapewa shamba, wanakuja wote na baki hii ya mwisho tu kama mnavyosema ngoma ikaitika. Bwana acha na Yesu Bwana. Wanasema shamba lote la hapa nyumbani lile mnaonaga maandizi mazito na kila kitu litakuwa ni la mchungaji Lutta, tangu sasa ni mali yake. Watu walitoa macho pale tulipewa urithi watu hao, binti wa mwisho na mimi wa kwanza, au katikati watajijua. Alafu akaandika pale barua kwamba ule urithi umeandikwa hivi, ambaye akulizika na urithi niliyougawa anitafute kule nilikokwenda aniulize. Utafukua kaburi afu anza kuongea na maiti. Ndipo bwana mdogo akaniambia, wewe mchungaji una Mungu. Wewe mchungaji una Mungu, tumeogopa. Hatukujua kama utapewa hata kipande. Sasa hivi wale kwa kupandia na waachia. Kateni, mpe huyo mgomba mmoja hapo. Mpe maharage hapo. Mpe miogo hapo.
Huyo mpe parachichi huyo. Na nilivyo mjinga, nilipopewa lile shamba nikang'oa kahawa zote, maana ninajua wataniibia tu. Ng'oa kahawa zote nikapanda. Unajua nilipanda nini mzee Yesu? Hey, tutafika hapo uje uone. Watu wanafika pale wanashangaa. Sio vile mlivyopaona pale. Sasa hivi tumebakiza tulete maji, iwe ni sehemu ya kumwagilia, maana maji kule ni bure. Simamiti yamejaa na miongo yale ambaye yakauki. Hata kule shambani kwetu uliona mto ule ukaukagi unaingia shambani kwetu. Mzee Swali ulikwenda kule kwenye mto ule, uliuona. Sasa Mungu ndivyo alivyo. Usicheze na Mungu. Alafu niwaambie wapendwa, Mungu huwa anahamisha. Ukileta ukorofi Mungu anakunyang'anya. Unakuwa kama yule mzee wa Igoma, si unamkumbuka mzee alikuwa anatembea na anageuka hapa Igoma tu, alishafariki. Ana mali zimeenda, anafikiri atazipata mbinguni. Sasa mwambie zilishapita hizo mzee, zilishaenda na watu. Mimi usishangae saa hizi nikawa tajiri wa mali. Ukashangaa Mungu anagawa.